Shilingi 4,000, kalamu na vitabu. Mpatie kalamu na vitabu. Hiyo ni shilingi.
Tuko pamoja kama wanachama kusaidia wanafunzi ambao kwa jamii hawajabahatika vema. Ndio maana tuko hapa. Himizo langu ni kwamba kwa wale wanafunzi wamefadhiliwa, ni vema watie bidii ili pia waregeshe mkono kwa wale ambao watakuja nyuma yao.
George Kinuthia, nilikuwa secretary wa kupanga hii mambo ya CSR. Mimi challenge yangu ni moja kwa members wa WhatsApp groups. Saa hii social media imekuwa na maneno mingi, imekuwa na matusi mingi, watu wanatumia social media vibaya, lakini nafurahia kwamba tuko na kikundi inaitwa BEDEF, Bukembe East Development Forum, na hawa members walikuja pamoja wamekusanya pesa, na hii ni mwaka wa tano wa sita wakifanya hivi, wakisaidia watu kwa jamii. So wewe ukiwa member wa WhatsApp, jiulize mnafanya nini kama members wa WhatsApp group. Siku amka asubuhi mpaka jioni, comments ni zaidi ya 10,000 na hakuna hata impact ya mtu mmoja mmesaidia. Hapa tuko na wanafunzi karibu 20 wamepata school fees kwa ajili ya kikundi ya WhatsApp. So wewe ukiwa member wa WhatsApp na admin wako, jiulize mnafanya nini. That is the challenge.
Na mimi ni kiongozi wa hili kundi la Bukembe East Development Forum, na huwa tunafanya CSR, tunarudishia community baada ya kila mwaka, na mwaka huu members wetu wa BEDEF walikuja pamoja na tukaelewana ya kwamba tuchange pesa kidogo ambazo tungeweza kurudishia community, na haswa tulisema tulipie wanafunzi ambao wanatoka kwa jamii zisizojiweza na tulipe fees kiwango kidogo ambacho tungeweza kujimudu. Hivi leo tumekutana hapa tukiwa na watoto wanafunzi 17 kutoka katika hii wodi yetu ya Bukembe East, na tumeweza kuwalipia pesa kidogo, pesa ya takriban shilingi 5,000 kuenda kwa fees yao, na haswa hao wanafunzi wametoka katika hizi shule za Bukembe East ambazo ni shule za day schools. Kulingana na sisi tuliona ya kwamba kile kiwango ambacho kidogo ambacho tunapata na tunatoka katika hii community tuweze kurudishia, we take it back to the community, turudishie community yetu ili tuweze kusaidia wale ambao wanatoka katika jamii ambazo hazijiwezi. Na huwa tunafanya hizi programs kila mwaka. Kama mwaka uliopita, mwaka wa 2023, tuliweza kusaidia jamii ambazo zilikuwa na bed bugs, tukajumuika pamoja, tukanunua dawa na tukapuliza. Mwaka uliofuata pale nyuma tukaweza kununua vyakula tukapatia wazee katika jamii wakati wa Christmas. Kwa hivyo wakati huu wazazi, sorry, members wa BEDEF walisema kwa kauli moja ya kwamba tugharamie fees ya wanafunzi.
Nimefurahia sana kazi ambayo BEDEF inafanya. Mimi mwenyewe nimejiunga na BEDEF na nasihi watu wengine pia tujiunge na BEDEF na tuzidi kufanya kazi nzuri katika community. Leo wanafunzi 17 wamepata scholarships na ni kitu kizuri kwamba I know education will take them places in life, na tunasihi watu wengine pia wajiunge na hiki kikundi na tuendelee kufanya kazi nzuri katika community.
Rukia Ramadhan, nikiwa mzazi wa Edna Kaida ambaye ni yatima, baba yake alimwacha akiwa darasa la 4. Nimejaribu, ameingia sekondari na hiki kikundi kimenifaidi sana. Sikujua kuna siku mwanangu ataingia katika sekondari, na ninawaombea Mungu awape maisha marefu, muendelee kusaidia wengine, na ninaombea mtoto wangu vile amesaidiwa hivi, apanua akili na ajue ni kwa nini amesaidiwa, ili kesho naye akuja asaidie wengine. Asante.
Kuja wewe.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sifuna Walela. Mtoto wangu ni Belinda, nasoma SA. Mimi nashukuru wakati siku ya leo kwa sababu mzazi kujitahidi peke yake hawezi, lakini mkono mwenye umetoa asaidie wengine. Yote nimeshukuru, asante.
Thank you.
Kwa majina ni Gladys Wekesa.
Nasoma shule ya msingi ya Misanga, niko kidato cha tatu. Siku hii ni siku njema ambayo Mungu ameifanya, ningependa sana kumshukuru. Ningependa pia kuwashukuru wafadhili wetu wa BEDEF kufika mahali hapa na kwa moyo wao wa kusaidia, wameweza kutusaidia. Na wanafunzi tunapoenda shuleni, wacha tukaweze kutia bidii na tukaweze kuwafanya hawa wanaotufadhili wafurahie. Ni lazima tupate matokeo mema na pia watapata nguvu hata ya kuendelea kusaidia wale ambao wako nyuma yetu.
Nimesaidiwa na nimefurahi sana. Wao wafadhili wa BEDEF wametusaidia na tumefurahi sana, na muendelee kusaidia hivyo na muwe na moyo mzuri na Mungu atawabariki.